Watu waswali hata kwa ishara ya macho, na kama si ishara kwa macho, wewe swali inavyotakikana uswali, lakini swala haikuna udhuru kwa mgonjwa, eti mgonjwa anaumwa basi swala kwake si lazima. Hamna, mgonjwa hata aumwe vipi, swala kwake ni lazima. Lakini tusifanye swala ni kama nini? Kama Ramadhani. Tusifanye swala ni kama zaka, tusifanye swala ni kama haji. Kwa hiyo swala imekaa kipekee sana, kwamba kama mtu hakuswali basi ni madhambi kwenda mbele. Hakuna udhuru wa kutokuswali. Kama kuna udhuru ya kutokuswali, mashehe waseme, lakini udhuru, hakuna udhuru wa kuacha kuswali. Jamanini, ndugu zangu Waislamu, na msafiri amepunguziwa, amepewa ofa tu msafiri kuunganisha dhuhuri maa al-asri wal maghribi maa al-isha, ndivyo ndo ofa ya msafiri. Lakini msafiri hakupewa ofa kwamba wewe uko safarini usiswali. Naambia hata kama ni juu ya ndege swali. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Kwa hivyo hotuba yetu ya leo inatuzungumza umuhimu wa swala, as-swala, as-swala. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atuwafikie na yale atakayotuzungumza imamu wetu Al-Fadila Sheikh Imamu Al-Hasan Umar Al-Waziri, basi tuwe ni watu wenye kusikiliza na kuyatia katika nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Maneno yatakayozungumzwa ya Mwenyezi Mungu basi tuyatilieni katika nyoyo na yapite katika tundu za masikio na hatimaye yaende moja kwa moja katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuafikie salama inshallah, na Mwenyezi Mungu atubarikie tuimalize jambo hili la swala kwa amani na salama. Lakini kabla ya hapo.